Sasa ni dhahiri. Kikwete azindua mitambo ya kuichakata ya Madimba itakachochea umeme wa uhakika, ukuaji wa viwanda. Waziri asema utazalisha ajira 1363 mkoani Mtwara. Rais Jakaya Kikwete amezindua miundombinu ya kuchakata na kusafirisha gesi asilia kutoka Mtwara na Songosongo hadi Dar es Salaam kupitia Somanga. Alizindua mtambo huo katika hafla iliyofanyika eneo la Madimba mkoani Mtwara. Mabadiliko ya watu wa ujumbe wa kisiasa. Habari hii ukurasa wa 3 inasema wakati wanasiasa wakipiga kampeni kushawishi Watanzania wachague ili wapate fursa ya kuingia madarakani kuongoza wananchi na rasilimali za nchi, kwa madai viongozi waliopita hawajafanya lolote katika miaka 54 tangu uhuru. Taarifa za ripoti rasmi zimeonyesha hali ilivyo ni tofauti na kauli zao. Walimu kuanza kulipwa bilioni 1.7 ni habari katika ukurasa wa pili. Inasema serikali imejipanga kumaliza madeni inayodaiwa na walimu kwa awamu, ambapo zaidi ya shilingi bilioni 1.7 zitaanza kulipwa kuanzia wiki ijayo na kutekeleza muundo mpya wa utumishi ambao ni pamoja na kupandisha vyeo. Sendeka asema Magufuli anakubalika mikoa yote. Ni mjumbe wa kamati ya kampeni wa CCM Christopher Ole Sendeka amesema mikoa yote ambapo wamezunguka wamejihakikishia kuwa mgombea wa chama hicho Dr. John Magufuli anakubalika zaidi kuliko mgombea Ukawa Edward Lowassa. JK ateuliwa tume ya elimu duniani ni habari nyingine katika ukurasa wa pili. Inasema Rais Jakaya Kikwete ameteuliwa kuwa mjumbe wa tume ya kimataifa ya kuchunguza jinsi ya kugharamia elimu duniani. Na katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti linaandika viongozi wa dini waonywa. Ni viongozi wa dini wametakiwa kutoegemea upande wowote wa vyama vya siasa ili kuepuka mpasuko unaweza kutokea, huku wanasiasa wakiaswa kukubaliana na matokeo kwa kuwa ndio mwisho wa ubishi. Wagombea ubunge kikaangoni leo ni habari nyingine katika kurasa za ndani. Nasema klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Iringa itakutanisha wagombea ubunge 6 wa jimbo la Iringa mjini katika mdahalo utakaofanyika ndani ya ukumbi wa Highlands mjini Iringa. Dovutwa asema vijana msipigane kwa sababu ya uchaguzi. Ni mgombea urais kupitia chama cha UPDP Fahim Dovutwa amewataka vijana kuacha kupigana kwa ajili ya uchaguzi, ila mapambano yao wayaelekeze katika kupigania ardhi inayoporwa na kuacha masikini. Na kamati gazeti Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limepambwa na habari inasema Lowassa alivyozua balaa. Vincent asema tutamchagua hivyo hivyo alivyo. Habari inatoka Serengeti inasema mwenyekiti wa Chadema Musoma mjini Vincent Nyerere amesema mkoa wa Mara utamchagua Edward Lowassa kuwa rais licha ya madai kwamba ni mgonjwa ili aweze kushughulikia masuala ya hospitali. Dkt. Nchimbi awananga waliohama CCM. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Inasema mjumbe wa kamati kuu ya CCM Dr. Emmanuel Nchimbi amewafananisha viongozi waliokihama chama hicho na kujiunga na upinzani kuwa ni sawa na wachezaji mpira wa miguu waliochoka ambao hawawezi kuleta ushindani, hawawezi kuleta ushindi. Samia aiahidi Sengerema halmashauri ya mji CCM ikichaguliwa. Ni mgombea mwenza wa CCM Samia Suluhu Hassan ameahidi kuufanya mji wa Sengerema kuwa halmashauri endapo wananchi watampa ridhaa ya kuingia Ikulu. Dr. John Magufuli. Na katika kurasa za ndani zaidi laandika kada wa CCM agongwa na gari afya hospitali Dodoma. Ni kada wa CCM Fatuma Isaka anadaiwa kugongwa na gari kwenye vurugu zilizotokea juzi baada ya wafuasi wa chama hicho kuvamia mkutano wa kampeni wa mgombea mwenza wa Chadema Juma Duni Haji amefariki dunia. Na kamata gazeti Mzalendo katika ukurasa wake wa mbele laandika Ukawa sasa kiwewe ni baada ya ngome zao tegemeo kubomolewa, sasa waanza kuweweseka, wasingizia kuibiwa kura. Dkt. Nchimbi asema hizo ni dalili za kupoteza matumaini. Ole Sendeka asema Lowassa anajua Magufuli ni rais. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Ni kundi la vyama vya upinzani linalojitambulisha kwa jina la Ukawa sasa limeanza kuweweseka baada ya kupoteza matumaini kutokana na ngome za Arusha na Kilimanjaro kuvunjwa na CCM. Ukawa walikuwa wakitegemea kuwa mikoa hiyo ndiyo ngome kubwa na walitarajia zingewainua katika kupata kura nyingi kwenye uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 25 mwaka huu.
Msukuma azidi kumlipua Sumaye, asema ndiye chanzo cha mikataba mibovu ya madini. Habari hii pia inapatikana ukurasa wa pili. Inasema mwenyekiti wa CCM mkoa wa Geita Joseph Msukuma amemshukia waziri mkuu mstaafu Frederick Sumaye na kumtaka aache uongo kwa kuambia wananchi kuwa atahakikisha anawarudishia machimbo ya madini ndani ya siku 100. Amesema kiongozi huyo ameonyesha uongo na hadaa za hali ya juu wakati ndiye chanzo cha mikataba mibovu ya madini ambayo inalitesa taifa. Uwekezaji PPF wa Mkuna JK ni habari nyingine, lakini bodaboda waikacha Chadema wajiunga CCM ni zaidi ya waendesha bodaboda 500 katika jimbo la Ubungo, Dar es Salaam wamegeuka na kuahidi kuwa wanachama watiifu wa CCM. Bidii na weledi chachu ya mafanikio ni watumishi wa umma wametakiwa kufanya kazi kwa bidii, uwajibikaji, weledi na ushirikiano ili kuiwezesha serikali kuwaletea maendeleo wananchi wake na taifa kwa ujumla. CCM yateua mrithi wa Kombani ni miongoni mwa habari katika kurasa za ndani. Inasema kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya CCM imemteua Goodluck Mlinga kugombea nafasi ya ubunge kwenye jimbo la Ulanga Mashariki. Gazeti Majira laandika upinzani ondoeni hofu, asema Dkt. Nchimbi ni kuhusu wizi wa kura katika uchaguzi mkuu, asema fursa hiyo kwa CCM haipo. Shaka Sadifa warusha makombola, lakini Magufuli awavaa wabunge CCM, Dr. Shein amtikisa Seif ni habari katika ukurasa wa 4. Inasema mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli amesema akishinda nafasi hiyo katika uchaguzi mkuu ujao na kuingia Ikulu atahakikisha wabunge wa CCM wanawajibika kusimamia serikali kwa maslahi ya Watanzania na sio kuunga mkono kila hoja inayoletwa bungeni kwa madai ya kukilinda chama. Chami afichua njama za kumchafua kisiasa ni mgombea ubunge wa jimbo la Moshi Vijijini mkoani Kilimanjaro kwa tiketi ya CCM Dr. Cyril Chami amefichua njama za kumhusisha na tuhuma za mauaji ili kumchafua kisiasa katika kipindi hiki cha kuelekea uchaguzi mkuu. Bodaboda waahidi kumuunga mkono Dr. Didas Masaburi, aliwaambia wakimchagua atapigania waruhusiwe kuingia katikati ya jiji. Adai Zanzibar iko hatarini kupoteza mamlaka ni habari nyingine katika ukurasa wa pili. Na ukurasa wa tatu kwenye gazeti la JK yapongeza PPF kwa uwekezaji wenye tija, vijana msishabikie siasa, daini ardhi yenu, asema Dovutwa. Ni habari nyingine katika kurasa za ndani kwenye gazeti Majira. Mgombea Chadema aeleza atakavyokomboa vijana ni ugumu wa maisha kwa vijana wengi mkoani Kigoma huchochea kujiingiza katika vitendo visivyokubalika katika jamii na kujikuta wakipoteza dira ya maisha yao. Ni habari katika ukurasa wa 5. Samia ili kivuko Sengerema ni habari nyingine sema mgombea mwenza kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Samia Suluhu Hassan ametoa ahadi ya kupeleka kivuko katika eneo la Busisi kwa ajili ya kuwawezesha wananchi kusafirisha bidhaa zao na kujipatia kipato. Mtanzania Afrika Kinifu, urais wa Dr. Magufuli Lowassa watikisa dunia, wajadiliwa Marekani, Israeli, watabiri uchaguzi kuwa mgumu na wa aina yake. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Ni mbio za kuwania urais katika uchaguzi mkuu wa mwaka huu ambazo kwa mara ya kwanza zinaonekana kutawaliwa na ushindani mkubwa baina ya Chama cha Mapinduzi CCM na vyama vya upinzani vinavyounda Umoja wa Katiba Wananchi UKAWA, sasa zimechukua mwelekeo mpya kwa namna ya kuanza kuigusa dunia. Habari hii inapatikana ukurasa wa 4. Lakini vita ya uspika yaanza sita, Makinda, Zungu, Mhagama, Ndugai watajwa. Habari hii inapatikana ukurasa wa 5. Inasema mbio za kuwania uspika wa bunge la 11 la Jamhuri ya Muungano zimeanza miongoni mwa makada wa Chama cha Mapinduzi CCM waliojijengea heshima ndani na nje ya bunge, huku ikitabiriwa kuwepo kwa mchuano mkali.